Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amezungumza na Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa njia ya simu kujadili mizozo inayoendelea kati yake na Ukraine pamoja na mzozo wa Irani dhidi ya Israel. Mazungumzo hayo yamefanyika usiku wa kuamkia hii leo, ikiwa ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka miwili, na kukubaliana kuwa na mawasiliano zaidi kuhusiana na suala la Ukraine na mzozo wa Iran ili kutafuta suluhu itakayosimamiwa na ikulu ya Elysee.
Есть еще люди, которые хотят вернуться ко временам Наполеона, забывают, чем это закончилось.
Napoléon menait des conquêtes. La seule puissance impériale que je vois aujourd'hui en Europe s'appelle la Russie.
Pia Rais Macron ametumia mazungumzo hayo kumtolea wito Rais Putin kusitisha vita nchini Ukraine, jambo ambalo Putin alielekeza kwa mataifa ya Magharibi na kuyashutumu kuchochea mzozo huo. Vile vile Rais Putin ameongeza kuwa makubaliano yoyote ya amani yanatakiwa kuwa ya kina na ya muda mrefu yatakayozingatia kuondoa kiini cha mzozo huo. Wakati mazungumzo hayo yakiendelea, mataifa ya Ujerumani na Ufaransa kwa pamoja yameilaani nchi ya Iran kwa kumtishia mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la nguvu za atomiki IAEA Rafael Grossi baada ya kunyimwa ridhaa ya kuyatembelea maeneo ya shughuli za kinyuklia yaliyoshambuliwa na Israel pamoja na Marekani. Wabunge wa Irani wamepitisha muswada wa kusitisha ushirikiano na IAEA muda mfupi baada ya mashambulizi makubwa ya anga yaliyofanywa na Israel Juni 13 na mashambulizi ya baadaye yaliyofanywa na Marekani kwenye vituo vya shughuli za nyuklia nchini humo. Wabunge wa Irani wamepitisha muswada wa kusitisha ushirikiano na IAEA muda mfupi baada ya mashambulizi makubwa ya anga yaliyofanywa na Israel Juni 13 na mashambulizi ya baadaye yaliyofanywa na Marekani kwenye vituo vya shughuli za kinyuklia nchini humo. Ingawa usitishaji wa mapigano kati ya Iran na Israel umeanza tangu Juni 24, maafisa wa Irani wameendelea kulalamikia kile wanachokiita kushindwa kwa shirika hilo la IAEA kuchukua msimamo wa kitaalamu na usioegemea upande wowote. Vile vile Irani wamekosoa vikali azimio la IAEA la Juni 12 lenye madai kuwa haikuzingatia wajibu wake kuhusu mkataba wa nyuklia. Rais Macron katika chapisho lake kwenye mtandao wa X ametoa wito wa kuheshimu maazimio ya usitishaji mapigano na kutoa wito kwa Teherani kuwaruhusu wakaguzi wa shirika la Umoja wa Atomic IAEA kuingia nchini humo ili kuhakikisha taarifa ya uwazi kuhusu Irani katika utengenezaji wa nyuklia salama. Hata hivyo, Irani imesisitiza kuwa hali ya sasa ya nchi hiyo bado ni tete baada ya kushambuliwa katika maeneo yake ya nyuklia, jambo ambalo linawapa ugumu wa kuwaruhusu wakaguzi hao kuingia nchini humo.
Bieshine TV. All you want.